Lakini hiyo ni kutokana pia na ubora ambao Yanga wameuonesha katika michezo kadhaa ambayo imepita dhidi ya Simba. Kwenye michezo mitano iliyopita ya ligi kuu, Yanga ameshinda mara mbili, Simba ameshinda mara moja, mechi imemalizika kwa sare mara mbili. Lakini katika michezo ukichanganya na michezo mingine, katika michezo mitatu iliyopita Yanga ameshinda michezo yote. Namaanisha kwenye ligi kuu ameshinda mara mbili, lakini pia kwenye nusu fainali ya FA ya ngao ya jamii Yanga wameshinda pia mara moja.
Ya ngao.
Kwa hiyo ukija kufanya mahesabu hapa, Yanga wako katika wakati mzuri zaidi ya Simba, lakini pia hata level of confidence iko juu zaidi ya Simba. Sasa hiki ndio kitu ambacho pengine Ahmed Ally amekizungumza na pengine kipo katika akili za mashabiki wengi wa Simba wakiamini kwamba sio wakati tena wa Simba kufungwa, na nafikiri ni kutokana pia na kuanza msimu vizuri kwa kiasi fulani. Je, inawezekana katika hiyo, kwa sababu mentality ya iliyopo kwa wachezaji pengine ni tofauti na ambacho kinawazwa na mashabiki.
Inawezekana wasifungwe kwa sababu mpira wa miguu umekuwa una matokeo ya peke yake. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wengi wanatakiwa kukijua. Ni maandalizi ya timu yako yalivyo kuelekea kwenye mchezo husika. Ila mimi ukiniambia kwamba Simba anaweza asifungwe naweza nikakubali. Ila dakika 90 ndo zitatupa kile ambacho tunataka kukiona. Kwenye games ambazo Simba wamecheza mpaka sasa hivi, mechi ambayo wameconcede ni mechi ya Triple na mechi ya Costi kwenye mechi za kimashindano, na mechi ya walocheza mechi ya Ngao walifungwa goli 1-0 na Young Africans.
Costi.
Ndo mechi ambazo kwa haraka haraka wameconcede. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ligi mchezo ambao wameconcede goli ni mchezo wa Costi, wameconcede goli 2. Eneo lao la kuzuia liko vizuri. Unaenda kucheza na Young Africans ambayo wenyewe kwenye eneo lao la kuzuia pia wako vizuri. Kwenye michezo yao minne ya ligi mpaka sasa hawaja concede goli lolote. Na ukiangalia idadi ya magoli walioyafunga kwa michezo hiyo minne, tofauti yake na Simba ambayo imecheza tayari michezo 6 ni magoli mawili tu ya kufunga. Kwa hiyo inakupa picha kwamba Young Africans kuna eneo ambalo wako bora zaidi kwenye kuzuia na pia kwenye kushambulia, ila haimaanishi kwamba inaweza ikawa ni mchezo rahisi kwa Young Africans kwenda kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia confidence ya wachezaji wa Simba inaongezeka kila siku. Yaani kila siku wachezaji wana ile hali ya kujiamini inazidi kuongezeka. Mashabiki ndo watu ambao wamekuwa na wasiwasi zaidi kuliko wachezaji, kwa sababu wachezaji ile ni kazi yao. Maandalizi kama yako vizuri wanaweza kukupa matokeo kwenye mchezo wa aina yoyote, na sidhani kama Young Africans akifungwa inaondoa lile daraja la ubora la Young Africans. Sidhani kama Simba akifungwa na Yanga tutaanza kuongea kwamba Simba sio bora kwa sasa hivi. Njia ambayo Simba wapo ni kwenye ujenzi wa timu. Kitu kikubwa ni kufocus na timu yao, wanataka ifike wapi kwenye msimu huu, kwa sababu unaweza ukafungwa na Young Africans na bado ukawa bingwa. Unaweza ukafungwa na mtu yoyote na bado ukawa bingwa vile vile. Kwa hiyo focus yao ni nini kiko kwenye msimu huu? Kama focus yao ni kutokufungwa na Yanga na sio kuwa mabingwa, nitawaelewa kwenye mchezo wa Jumamosi kama hawatafungwa na watashinda. Ila kama focus yao ni kuirudisha Simba kwenye ushindani ambao umepotea takriban miaka mitatu, kufungwa na Yanga inaweza isiwe ishu kubwa sana kama kwenye michezo mingine inayofuata unapata matokeo, inaweza isiwe ishu kubwa sana. Ila ukimsikiliza Ahmed Ally anasema hiyo mambo ya kufungwa kila siku wanataka kuondoa uteja. Yes, ni kitu kizuri, ni mentality ambayo pia unaona kabisa kuna kitu wamekitarget kwenye mchezo wa Jumamosi. Wanahitaji kupata matokeo ili confidence ya wachezaji iendelee kuongezeka. Unajua mpira wa Tanzania, nimetoka kuzungumza siku zilizopita, ni mpira wa Simba na Yanga. Yaani tukubali tukatae. Ndo mechi ambayo ina tension ya watu wengi zaidi kuliko mechi yoyote kwenye nchi hii. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, yes, timu yao iko kwenye ujenzi, ila wanaamini inaweza kupata matokeo mbele ya Young Africans, kwa sababu kumekuwa kuna hizo scenario za timu ambazo haziko kwenye ubora na zinapata matokeo. Ila ukiangalia kwa msimu uliopita, Simba ambayo haikuwa bora iliteseka kwa Young Africans ambayo ilikuwa bora, kwa sababu ya ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Timu ilikuwa imestable kuanzia kwenye uongozi mpaka kwenye eneo la uwanja. Ila Simba ambayo ilienda ikaokota gongo tano, kwenye uongozi wao kulikuwa kuna shida, mambo yalikuwa mengi, watu hawaelewani. Ila angalia Simba ya msimu huu, Watu wameamua kuseto vitu vyote, tu focus na timu yetu. Tunataka timu yetu ifanye vizuri ndani na nje. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa Jumamosi hata wakifungwa, kama focus yao ni kuirudisha timu kwenye ushindani na Simba ile ambayo watu wameimisi kwa miaka mitatu, mimi nitawaelewa. Ila kama focus yao ni kushinda mchezo wa Young Africans na ushindwe kutengeneza timu yako kwa sababu umemfunga Yanga, mimi kidogo naweza nikawa tofauti na Simba na plus mashabiki wao, kwa sababu kushinda mechi ya Yanga alafu unakuja kufungwa michezo na watu wengine ambao una uwezo wa kuamudu, mimi sioni kitu cha msingi. Ishu kubwa, shinda michezo yako yote.
Lakini pia inaaminika kwamba endapo utapoteza dabi alafu na wewe unajiona au na wewe ni mmoja kati ya wale farasi ambao wanagombea wako kwenye race, kuna namna inakupunguza spidi.
Kwani mara ngapi Simba amefungwa na Yanga na bado Simba amekuwa bingwa?
Kuna mara kadhaa ametoa sare, lakini pengine kutoa sare na kufungwa ni vitu vile tofauti. Japokuwa sasa mwisho wa siku naona kama imeshatengenezwa kama ni tradition au ni utamaduni kwamba bana ukipoteza kwenye mechi ya dabi inakuwa ni utofauti kidogo. Na Simba tuangalie pia wametoa sare juzi.
Ni kwa sababu tu ya ushabiki ambao uko nje, ila focus ya club sio kufungwa na Yanga wala sio kufungwa na Simba. Focus ya club ni kushinda ubingwa tu. Tunaweza tukafungwa na bado tunapata ubingwa, ni mkubwa kuliko hata hizo alama tatu ambazo tumezipoteza kwenye mchezo wa watani wa jadi. Issue inayokuja kwenye masuala ya Simba na Yanga ni huu ubishani ambao uko mtaani, ndo watu wanashindwa kutamba. Yani mashabiki wa Simba ikitokea wanafungwa na Young Africans wanashindwa kutamba, mashabiki wa Yanga wakifungwa na Simba watashindwa kutamba,
Na sio kwamba inaingia pia kwenye vichwa vya viongozi. Yani
kama watakuwa na akili za watu ambao ni wa kawaida, kwa sababu wewe mpaka kuwa kiongozi ni watu wamekuamini. Malengo ya klabu ni nini? Ni kumfunga Simba au kumfunga Yanga tu? Hii ni sehemu ya hiyo marathon ambayo watu wote tunaishiriki. Kwa hiyo kama malengo yako ni kutokufungwa na mtani wako alafu unakosa ubingwa, mashabiki wa Simba wamekuwa wanalalamika hapa. Sio kwa sababu hawaifungi Yanga, ni kwa sababu timu haichezi vizuri, timu haipati matokeo ya kuridhisha, timu haishindi vikombe. Issue sio kumfunga Yanga wala kumfunga Simba.
Okay. Okay, sawa. Tutakuja kuzungumza pia vingi hapa kuhusiana na mechi hiyo, pia tukiangalia ubora wa vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Simba wana ubora wa namna gani na Yanga wana ubora wa namna gani? Kwa sababu ni topic ndefu kuwazungumzia kwa mpaka wamalize leo sio kihivyo, sio kitu kirahisi, lakini tunaweza tukajaribu kuangalia pia ni sehemu gani ambazo sio kwa kawaida mtu unaweza ukaona kwamba hawa jamaa kuna sehemu wana udhaifu, lakini pia kuna ubora ambao pengine hatuwezi tukauona kikawaida. Lakini kwa upande wake Yanga kupitia meneja wa timu Walter Harrison, wakati anazungumza na Mr. Reporter Nasibu Mkomo, amesema hata wao huwa inawaingia pressure kuelekea dabi, ila sio kama ilivyo kwa mashabiki, maana wao wakiwa na pressure waliokuwa nayo mashabiki watashindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo. Ndio hicho ambacho amekisema EVANCE hapa kwamba viongozi pressure yao kidogo ina utofauti mkubwa na mashabiki.
Yes. Haiwezi fanana na ya mashabiki kwa sababu demand yao ni mafanikio na sio kufungwa mchezo mmoja, kwa sababu watu wakifungwa mchezo mmoja haiondoi wa ubora. Tumeiona hapa Young Africans inafungwa na EF. Kinachotokea mwisho wa siku, EF yuko wapi leo? Yanga yuko wapi?
Ndio Singida Black Stars tayari.
Huyo EF umemuona kwenye level yoyote ile ya mpira Afrika, ila amemfunga Yanga. Kwa hiyo issue sio kufungwa na nani. Issue target yako ya msimu ni nini? Kama target yako ni ubingwa, focus kwenye ubingwa. Kufungwa kwenye mpira wa miguu ni kitu ambacho kipo, ila issue ni hii pressure inayotengenezwa nje na mashabiki, ikiwaingia na viongozi, ndo matokeo yake ndo yale tunaanza kutafutana nani amefanya tumefungwa mchezo wa dabi, ila ni sehemu ya hayo mashindano ambayo yote mmeamua kushiriki. Kwa mimi sioni issue yoyote kwamba ukifungwa inakuwa kama vile ni kosa, yani ni kosa la jinai umefanya.
Yeah.
Kufungwa ni sehemu ya mpira. Focus ya kile ambacho wewe umekihitaji kwenye msimu, basi ndo jambo la msingi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.